Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi rafiki yako Dr. Sharon Isaac Kamau, mwangalizi wa makanisa ya Bonde la Maono Tanzania. Niko hapa kukuletea habari njema ya ufalme wa mbinguni, lakini niko hapa kuongea na wewe kuhusu kitu inaitwa Kingdom Talk, na niko hapa kuongea na wewe kuhusiana na neema ndani ya ufalme huo, neema ambayo imefanya watu wengi kubarikiwa. Neema ndio inainua waliokuwa chini. Neema ndio inafanya wengine kuheshimika katika area ama katika taifa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 inazungumza kuhusiana na mtume Paul, huyu mwanaume ambao alikuwa ni mpinzani wa injili mwanzo, lakini baada ya miaka fulani alikutana na Yesu, na ndio maana akasema si wa kwanza na si wa mwisho, lakini kwa sababu ya neema hii nimekamilishwa. Mungu akupe neema na akupe kibali ya kunisikiliza na kusikia maneno haya, kwa sababu yanaweza yakabadilisha historia ya maisha yako. I know and I believe hautabaki vile ulivyo. Mbingu inaweza ikatenda jambo jipya juu ya maisha yako kwa sababu ya ile neema ambayo itaachiliwa mchana wa leo katika jina la Yesu. Nimekwambia niko hapa nizungumze na wewe about grace and about kingdom of God. Ufalme wa Mungu, kusudi la ufalme wa Mungu kuwepo duniani ni watu wote kuwa na neema ya kuishi, na neema inakufanya kuishi pasipo kung'ang'ana. Neema inakufanya kuishi pasipo kuteseka. Neema ilimuinua Esther kwenye ufalme wa Ahasuero. Neema ilimfanya Esther kuokoa Wayahudi waliokuwa wamepangiwa kuuawa. Mungu akupe neema katika area ya nyumba ya kwenu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Neema hiyo ikakunyanyue uwe mtu wa pekee. Neema hiyo ikakufanye utikise mataifa. Neema hii ambayo ilimfanya Paulo muuaji kutingiza ufalme wa Agripa. Neema hiyo iliyomfanya Paulo muuaji kuhubiri Injili kuliko mitume wote. Hiyo neema ikakufanye uinuke kuliko wote katika area ya kwenu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na Paulo alisumbua ufalme wa Agripa. Hakuna mwanaume alisumbua wafalme katika Agano Jipya kwa sababu ya injili ya neema kama Paulo. Na neema hii ndio ninazungumza leo, neema ambayo inaweza ikabadilisha historia ya maisha yako, neema inayoweza badilisha jina lako, neema inayoweza badilisha familia ya kwenu, neema inayoweza kufanya mambo kwenye anga ya kwenu yakabadilika. Ninajua wengi wanakudharau. Ninajua kuna Jabez, mtoto wa kahaba, alipata neema akainuliwa. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akupe neema kwenye area ya kwenu. Mungu akupe neema kwenye area ya familia ya kwenu. Mungu akufanye kichwa katika area ya familia ya kwenu kupitia neema. Neema imeinua wengi katika jina la Yesu Kristo. Esther 2:15 inazungumza vile Esther alienda akapata kibali kwa mfalme, akaolewa, akawa ndio malikia, Wayahudi wakapona, Mordekai akawa waziri. Oh my God, my God, my God. Na huyu Esther naye akawa malikia, akawa mke wa mfalme. Naam, yule adui Hamani naye akanyongwa. Mungu akupe neema ya kushinda katikati yao. Ninajua kuna mambo mengi unapitia, lakini kwa sababu ya neema unaweza ukapita na ukashinda. Na kuombea katika jina safi la Yesu Kristo. Mungu akupe neema. Mungu akushindie kwa sababu ya neema. Neema inaweza ikakupa heshima. Neema ikikosekana kwenye maisha yako, my friend, Uko kwenye maisha ya pata potea, lakini neema ikiwepo juu ya maisha yako, kuna mambo yanaweza yakachenji. Na kuombea kwa Mungu wa Israel, Mungu akupe neema, ukatawale kwa neema. Waliotawala ni kwa sababu ya neema, waliomiliki ni kwa sababu ya neema. Mungu akupe hiyo neema, ukatawale, ukamiliki katika jina safi la Yesu Kristo. Ukiangalia Luka, Luke 1:40, utaona neema inazungumza neema, unazungumza neema katika jina la Yesu Kristo. Jangwani wakala mana kwa neema. Oh my God. Jangwani maji ikatokea kwa neema. Jangwani watu wakala nyama. Oh, neema ilishuka kupitia Moses. Wacha Mungu akupe neema. Wacha Mungu abadilishe historia ya maisha ya kwenu kupitia neema utakayebeba. Yule ambao unanitazama, wacha nikuambie katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kuna neema itakuja na itabadilisha historia yako. Kuna neema itakuja na itabadilisha anga ya kwenu. Kuna neema itakuja na itabadilisha jina lako kwenye area ulikozaliwa. Wacha nikuambie, neema inafanya changing. My God, neema inafanya mabadiliko. Waliokutana na neema hii walienda wakatikisa dunia. Waliokutana na neema hii walienda wakafanikiwa kwenye maisha yao. Mungu akupe neema. Wewe unayenitazama, Mungu akupe neema, ukatawale. Nenda ukadominate mambo kwa sababu ya neema. Kadominate mambo through grace of God. Hii neema, hii grace inaweza ikakufanya ukaheshimika katikati ya wakubwa, ukaheshimika katikati ya wanadamu. Neema, my God. Unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na mavazi mazuri, unaweza ukawa umevaa suti, umefanya nini, lakini hauna neema. Neema ukiwa nayo, hata kama hauna chochote, neema itakupea. Neema itakufanya dunia ikutafute kwa sababu ya neema. Nakuombea. Nimekuja jioni ya leo, mchana huu, nikuambie neema inaweza kubadili jina lako. Neema inaweza kubadili historia yako. Neema inaweza ikabadili area ya kwenu. Neema inaweza ikakuinua ukawa kichwa. Nenda kamuuliza Jabez, mtoto wa kahaba. Yeye ndo alikuja akawa kiongozi wa ukoo, lakini mwanzo walimkataa. Mwanzo walimkataa. My God, neema ile iliposhuka pa, jamaa akawa kiongozi. Neema iliposhuka pa, jamaa akawa tajiri. Neema iliposhuka pa, jamaa akawa kichwa. Nenda ukawe kichwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nenda ukawe kichwa katika area ya kwenu. Nenda ukawe kichwa katika ukoo. Nenda ukawe kichwa katika jina la Yesu. Mungu wangu akubariki na Mungu wangu akupe neema. Na kuombea jioni ya leo, Mungu wangu akupe neema. Mungu wa mbinguni aishiye milele akupe neema, akufanye kuwa mtu mwingine kwenye area ya kwenu, akufanye kuwa kichwa. Imeandikwa, hatutakuwa mkia, tutakuwa vichwa. Na tutakuwa vichwa kwa namna gani? Kwa sababu ya neema. Neema itatufanya tuwe vichwa. Neema itatufanya tutawale, tudominate mambo. Neema, grace, receive your grace today. Receive your star grace. Mungu akupe neema. Pokea nyota ya neema na pokea neema yako katika jina la Yesu. Ni mimi rafiki yako Reverend Dr. Sharon Isaac Kamau wa huduma ya Bonde la Maono Tanzania. Karibu tufuatilie kwa njia ya mitandao YouTube pamoja na Instagram pamoja na Facebook. Facebook andika Prophetic Wise Man, na YouTube andika Sharon Kamau, na Instagram andika Prophet Wise Man, na Mungu atakubariki. Lakini sikilize, join na sisi kwa kila Sunday, kila Thursday tutakuwa hewani. Njoo na Mungu atakubariki. Unaweza ukapiga namba hiyo 0747 217 217. Naam, utasaidiwa, utaombewa, utapewa ushauri, naam, ya kiroho na ya kimwili. Mungu wangu akubariki. Mungu wangu akutendee mema na ukapokee neema. Pokea hiyo neema, na hiyo neema itakuinua, hiyo neema itakuheshimisha katika jina la Yesu Kristo. Bye bye.